Wameachana na wachezaji ambao tuliwapeleka kwa mkopo, tunawalipa nusu mshahara na kule wanalipwa. Wameona wachezaji wale muda waliotumikia klabu yetu imetosha. Akiwemo Barua na Joshua Budo na wengine.
Bila shaka mikataba yao ndio imeisha.
Kwa hiyo wameachana nao.
Walienda kwa mkopo then wametoa thank you.
Lakini wametoa thank you. Lakini ukiachia hilo ni mchukue nafasi hii kumpongeza Nabi Kamara, ni mchezaji ambaye tulitegemea atalikava namba 3 afu baadaye akaonekana za kiungo, lakini mwalimu Steve Barker kamuona hatoshi, kwa sababu hata kwenye nafasi ya wachezaji wake anayewatumia hakuwatumia kwa asilimia kubwa baada ya yeye kuja. Kwa hiyo kamuona hatoshi, atatuletea watu waliokuwa madhubuti, na sisi tuseme tumekubaliana na hilo. Lakini ukija kwa Pin golikipa mzuri, ametupa faida, mafanikio mengi. Golikipa ambaye tumecheza naye finali ya kombe shirikisho baada ya miaka mingi, lakini golikipa ambaye kafanya makubwa sana. Ila mimi niseme tu wana Simba, ifikie wakati lazima tukiamini kile ambacho tulichokuwa nacho. Usipoamini ulichokuwa nacho, basi hata Mungu naye anakulani kwa hiko ulichokuwa nacho. Leo ukiwa na watoto wako, usiwaone watoto wako wandazimu kama una watoto wenzio ndo wana akili timamu. Ukiwapa thamani watoto wako kwamba hawa watoto wangu mimi ni watoto wangu, naishi nao ninavyoishi nao na nitawapa malezi yaliokuwa bora, basi na watoto nao watakuwa na malezi bora. Leo Kamara kafanya kazi iliyotukuka, lakini mpaka anamaliza muda wake
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Na mtazamaji wa Global TV, karibu tena tuzungumze yale ya kimichezo. Langu jina Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo, ukipenda uniite hivyo. Niko sambamba hapa na shabiki kindakindaki, mwanachama wa Simba Sports Club. Huyu si mwingine Shabani Mpira Pesa. Tuzungumze naye mengi yanayoendelea kipindi cha usajili, huku Simba ikiwa inaelekea kushiriki mashindano ya Kagame pale nchini Rwanda. Bwana, mambo vipi?
Mambo Simba Ngorongoro tunaenda. Na ndo jambo lilikuwa mbele.
Walikuwa wanawaambia wakisema Simba
Ngorongoro tunaenda.
sio Simba nguvu moja.
Simba Ngorongoro tunaenda mbele nguvu moja. Lakini sasa hivi kwa sababu tuna jambo letu kule, tunaenda kuwasalimia ndugu zetu wale familia kule polini. Sababu likija likanda mbili au lichula kule litakamatwa. Kule tunaenda yenyewe Simba. Simba Ngorongoro tunaenda.
Wiki ya kibabe mnakwenda kuzindua Simba Day. Hii mmepokeaje mashabiki kwenda kuzindua Simba Day? Ni jambo ambalo sio geni kwa wanasimba. Tulishuhudia kibegi kikizinduliwa katika mlima Kilimanjaro, na leo tunaenda kushuhudia Simba Day inakwenda katika hifadhi ya Ngorongoro.
Mimi niseme tumefurahi na niwapongeze viongozi wetu hasa wa kitengo cha habari na CEO Bi Zubeda. Kwanza nimtakie birthday CEO wangu Bi Zubeda, leo birthday yake.
Ni birthday girl. Yes.
Nimekumbuka maana nilisahau, nimwambie tu madam ni mtu ambaye tunampenda sana. Na Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya tele, azidi kuwa bora zaidi ya bora, kwa sababu vitu anavyovifanya vimetukuka na wana Simba tumefurahiwa nayo. Bi Zubeda CEO wa klabu ya Simba, ishi tu dada yangu, kiongozi wangu, uko vizuri, umefanya kazi iliyotukuka.
Huku wana Simba mnafurahia usajili unaendelea. Tetesi ni kwamba aliyekuwa CEO wa Mtibwa Sugar anaweza kunukia Msimbazi. Nafasi ya CEO Zubeda tayari kama inaonekana iko hatarini.
Ujue Simba ni lidude likubwa sana. CEO mmoja hatoshi. Lazima tuwe na ngome, kwa sababu Simba umeona tuna timu ya kina dada imebeba ubingwa na inashiriki mashindano makubwa, lakini tumeona under 20 wamecheza hapa katikati, lakini ukiachia hivyo timu yetu senior ni klabu kubwa. Kwa hiyo watu wanabadilishana majukumu. Atakuwa Zubeda lakini atakuwa na mwingine kutokana na ugumu na ukubwa wa klabu yetu. Kwa hiyo mimi sioni kwa sababu kaja mwingine basi Zubeda labda anataka kuondoka. Mimi sifikiri kwa kitu, ila wameboresha kama vile unavyoona kuna rais, kuna waziri mkuu na kuna makamu wa rais. Wakati rais yupo, kwa nini awe makamu?
Kwa Simba tunategemea kuishuhudia ya kibabe ya msimu 2026 2027, hasa kwenye mlolongo mzima wa viongozi.
Kutokana na majukumu.
Mmekuwa mkipiga sana kelele msimu huu na msimu uliopita, hasa msimu huu mwanzoni mwanzoni bado.
Kwa sababu tunatengeneza vitu vikubwa. Sasa unapotengeneza vitu vikubwa lazima uwe na watu makini. Mwingine anaweza kupata dharura, mwingine akamsaidia mwenzie kufanya kazi. Na ndio maana hata kwenye bodi yetu kuna mwenyekiti wa bodi, alafu kuna mwenyekiti wa klabu ya Simba. Mwenyekiti wa bodi akipata dharura, Mwenyekiti wa klabu anafanya, mwenyekiti, yani wanaenda kupokezana. Kwa hiyo hata ile mimi nadhani sio mbaya, na niwapongeze viongozi kwa hilo. Kutokana na ukubwa wa klabu yetu lazima kuwe na watu ambao kila anapotoka mtu anafanya mtu mwingine kazi na majukumu yanaendelea. Kwa hiyo mimi katika hilo sina doubt, na niseme tu Simba inayokuja itakuwa ya moto zaidi.
Simba inayokuja Pengine wana Simba bado mnabariki uongozi ulioko madarakani, pia ukiongozwa na mzungumzia kiongozi mwenyekiti wa wanachama Mangungu, licha ya kuwa nyinyi ndio mnachagua, mnabariki waendelee kukaimu pale?
itakuwa ya moto zaidi. Viongozi wa klabu ya Simba wamechaguliwa kwa utaratibu ambao utaratibu huo uko kikatiba yetu. Kwa hiyo katiba inasema mtu anapochaguliwa anamaliza anaongoza kwa miaka 4 miula miwili. Ina maana miaka 8 akiruhusiwa tena kugombea kama katiba itamkubali atagombea. Kwa hiyo Murtaza Mangungu ni mwenyekiti wa klabu ya Simba ambaye kapigiwa kura na kachaguliwa, amekuwa kiongozi. Kwa hiyo sasa hivi huwezi kusema umtambui wakati watu wamempigia kura na ni kiongozi anaongoza klabu yetu, ni kiongozi ambaye tunasapoti kila anachokifanya. Muda wake ukifika basi tutajua kama ataendelea, kuna vitu ataviongelea na sisi tutamuuliza katika tawala yako kuna kitu gani umekifanya na kwa nini kilifeli au kitu fulani kilifanyikiwa, tutampongeza. Kwa hiyo kwa sasa hivi kiongozi wa klabu ya Simba upande wa wanachama ni Murtaza Mangungu, lakini mwenyekiti wa bodi ni mzee Magoli. Hiyo haina doubt.
Na kupata vizuri. La, nikiangalia katiba ya wekundu wa Msimbazi Simba inahitaji wadhamini zaidi ya mmoja. Mpaka sasa hatujaona process yoyote ambayo inaendelea imewekwa wazi, lakini za ndani mlolongo ndani ya timu kwamba pata shika. Hii unazungumzaje kama mwanachama? Umesikia lolote kuhusiana na hilo?
Mimi napenda nizungumzie vitu ambavyo viko ndani ya utaratibu wa klabu yangu na uongozi. Simba tulifanya kikao cha mwisho, kuna baadhi ya vitu vilipitishwa kukatokea mgogoro mkubwa. Kuna vingine walikubaliana navyo lakini walitaka kuhojiwa wanachama au kuulizwa. Na hili mimi sitolipinga, hata kama kuna watu wanakatakata wanasema mlitaka maswali gani wakati mshasomewa. Hapana, utaratibu lazima kuwe na ndio au hapana. Na ndio utaratibu wetu. Sababu hata uchaguzi unapofanyika zinapigwa kura, mwisho wa siku alikuwa na kura nyingi anaenda anafanyikiwa. Na utaratibu wa kupitisha kitu chochote katika mikutano yetu, tuna utaratibu wa kunyoosha mikono. Sasa tulisomewa vifungu kama 6, lakini hatukuja, yani hatukuulizwa kama hatukupewa nafasi ya kusema kwamba jamaa kweli ni sahihi au sio sahihi.
Hamkupewa nafasi ya kuzungumza
Kwa hiyo na ndio ilikuwa malalamiko yetu. Lakini mwisho wa siku lile limepita. Na swala la wawekezaji zaidi ya mmoja, nadhani kila mtu hilo hamna mtu atakayelipinga. Lakini tunataka wawekezaji ambao tunajua watakuja kuwekeza klabu yetu kwa maslahi ya klabu pamoja na maendeleo ya klabu yetu. Mtu asije kuwekeza kwa sababu ya maslahi yake, mwisho wa siku akaturudisha nyuma. Mwekezaji alokuwepo tulioanza naye mwanzo, Mohamed Dewji, hajawekeza moja kwa moja, lakini yuko katika mikakati, ametutoa kutoka nafasi ya 90 na mpaka tukakamata nafasi ya 5 katika vilabu bora Afrika. Leo tunaangalika na dunia nzima kama klabu ya Simba ni klabu kubwa. Kwa hiyo mwekezaji atakayekuja ili ampushi Mohamed Dewji lazima awe na nguvu ya kuhakikisha anasaidia klabu yetu na klabu yetu inaenda kufanya vizuri katika mlolongo wa kuhakikisha mechi zetu na mikakati yetu ya kuendeleza klabu kuwa ya kisasa na songa mbele. Kwa hiyo swala la wawekezaji wawili watatu mimi sina doubt nalo, lakini ninachokishangaa mpaka leo baada ya watu kusema tuna watu wetu wawekezaji hatuwaoni.
Anasema wana watu wao.
Kuna watu walikuwa wanasema kuna tajiri yuko Dubai, kuna Mwarabu, kuna haya leo tuko katika usajili wa tajiri, basi hata kutuchangia mchezaji mmoja.
Mpo wenye usajili wako kimya.
Wanachama tuwe makini jamani. Kuna watu wanawatetea watu wao warudi madarakani ili waishi. Tuwe makini na hili, tuwe makini. Mimi nawaambia wanachama klabu ya Simba kwa sababu najua udhaifu wa wanachama klabu ya Simba na najua kila mtu udhaifu wake inapokuwa kipindi fulani. Uchaguzi ukifika watu wanakuwa dhaifu. Kwa sababu hata sasa hivi dada tunasikia kuna watu wanapita kwenye baadhi ya matawi wanarubuni watu. Kwa sababu walishakuwepo kwenye Simba wameondolewa, wanarubuni watu ili watu wao wanaotaka wao warudi wapate tena uongozi ili mradi na wao wazidi kuishi katika klabu ya Simba. Maisha yako hawezi kuwa Simba kila siku.
Lazima ubadilishe mifumo. Kama ulishatawala ukaongoza, wakati wako ukifika mpishe na mwingine aongoze, lakini usiweke mabifu. Kwa nini yule aongoze ili wewe eti wewe usiongoze? Unaenda kutengeneza chuki, mwisho wa siku unatupikisha sote. Kuna watu wanapita kwenye matawi wanashawishi watu.
Kina nani hao Shabani?
Wapo vibaraka ambao walikuwa, kuna wengine makomando walikuwepo wameondolewa. Kuna watu tofauti. Sasa hawa watu tuwaambie, tunawajua.
Na mnawajua.
Wakati ukifika bakola zitatembea katika nyumba za watu. Kwa sababu leo dada, sisi tumeathirika, tumekosa ubingwa wa miaka 4, wa ligi kuu miaka 5. Sawa eh? Kwa sababu ya watu wachache. Na hao watu ndio wengine wataka kurudishwa madarakani. Sasa wanachama tuwe makini. Kuna watu watakuja kuwarubuni sana na vishilingi 20,000, 30, 50 sana. Hao watu ni maadui ya klabu ya Simba sana. Lazima tuwe makini sana katika hili. Leo mtu akija kukufuata, muulize wewe, kipindi chote sisi tunapotea miaka 4 5, wewe ulikuwa wapi? Muulize swali hilo. Kwa sababu wakati sisi tunapoteza matokeo, kuna watu walikuwa wako kwenye hiyo kazi ya sisi tuweze kupata matokeo na wao wameshindwa. Lakini leo ndio wao watu sasa wanakaa vijiweni, wanakaa kwenye maeneo yao, wanashawishi watu ili wawachague mabosi zao ili kesho warudi tena katika madaraka ya kuhakikisha wanapata hela ya kula. Simba sio sehemu ya kutafutia riziki jamani. Kama mnataka riziki basi nendeni mkafanya mazoezi ya mpira msajiliwe. Ila usitegemee unakuwa kibaraka kiongozi uende kuwaumiza wengine ili upate riziki.
Sawa, unaongea kwa uchungu.
Hapana, uje nikwambie kitu dadangu.
Au ndio ile tunaoumia ni sisi mashabiki.
Simba dada inatutesa sana. Mimi nikwambie ukweli. Sisi tunapopata Simba kuna watu wanatutoa akili. Haki ya Mungu kwanza. Nakwambia, mimi nakwambia kweli.
Kuna watu yani mnavyoifuata Simba?
Mimi unaniona hapa na mashabiki wengine tunatoka Simba kila inapoenda tupo. Na wewe mwenyewe shahidi. Kuna watu wanatutoa akili, hawana kazi. Tena wanachama wenzetu hao hawana kazi.
Nishakusikia wanasema hivyo, wanaulizaga huyu anafanyaga kazi saa ngapi?
Anafanya kazi saa ngapi huyo? Hawana kazi. Wakati hii dunia kila mtu ana majukumu yake. Au sio bwana? Kuna mwingine sasa hivi kalala.
Wakati ndo wanahisi wanasema hao machawa wa viongozi hao.
Sasa basi sasa kwani chawa hiyo sio kazi?
Hujaitwa chawa kiongozi.
Chawa hiyo sio kazi. Na wao basi waje kuwa machawa ili na wao wasafirishwe. Na ndio maana nimesema vipi? Unajua kuna vitu dada vinaumiza nafsi. Ndio maana ikifikia wakati anatokea mtu, watu tumeteseka sana. Dada, mimi Simba mbovu nimo, Simba mzuri nimo. Na sio kama najisifia. Yaani mimi napenda klabu, napenda logo ya klabu yangu. Najua kuna wakati mbaya, kuna wakati mzuri. Leo kuna watu wamekaa pembeni wanaiharibu Simba iharibikiwe ili yeye aje kwenye madaraka. Hao watu tunao, na ndo wao wanaoshindikiza watu leo uchaguzi ufanyike ili wao waje kuingia madarakani, watu wao waje waingie tena. Kwa hiyo hao watu dada, mimi roho yangu inaniuma kwa sababu leo mimi naonekana mwendawazimu, au wote tunaozunguka tunaonekana wandawazimu, hatuna kazi, si tunasaidiwa. Kumbe unaweza kukuta mimi nazurura, watoto wangu wanasoma, labda mimi nazurura, yule anaonisema mimi labda kapanga, mimi nina kibanda changu, sawa na nina majukumu yangu. Muda wangu wa kazi wewe haukuhusu. Kwa sababu kama mimi ningekuwa sina majukumu au siendeshi familia yangu, hivi mimi ningekuwepo hai mpaka leo? Mimi nina watoto dada, wanaishi na wanasoma, na nina familia inaishi vipi? Au mimi mwenyewe nakulaje? Sababu tumbo lako mwenyewe tu, unajua kumwona mtu kadondoka kwa njaa. Mimi kuna siku shanaona nimedondoka kwa njaa. Lakini na majukumu yangu, swala la kazi yangu mwingine alimuhusu.
Maisha mipango.
Si tumefuata logo hii. Hii ndio inatutia uchizi. Jana tumeona Argentina pale timu imepata goli la pili, watu wanalia. Hao ndio watu wenye hisia ya mpira. Usiangalie tu kwamba mtu akienda kwenye mpira basi anapewa hela, basi wewe ndio una njaa. Kwa sababu kama wewe unajua hela ndio kila kitu, basi wewe klabu yetu ipendi, wewe unapenda hela.
Okay. Sawa, hapo tuikomee kidogo hapo. Wewe ni mwanachama na una kadi ya wanachama?
Yes, nayo. Mimi ni mwanachama wa klabu ya Simba na mwanachama mwenye kadi namba 585.
Ulipata mwaka gani Shabani?
Mimi mapema sana. Yaani mimi baada ya kutoka ile wazee wetu wale walokuwa 200 wale, ikaja kwamba kila mtu apate mwanachama. Mwaka 2007 mimi nimepata kadi yangu na katika wanachama leo tumefika zaidi ya wanachama 18,000, mimi mwanachama wa 585. Lazima heshima yangu iheshimiwe. Kuwa mwanachama wa 500 unajua sio kazi ndogo. Ina maana mimi vile vile mkulungwa.
Toka imetoka taarifa ya kusajili wanachama ni muda mrefu sasa, nimepita karibia mwezi wa 3. Tulitegemea labda ligi ikiisha, kutokana na focus ambayo mlikuwa nayo na mlikuwa pia mkidai hivyo kwamba sasa hizi tuna focus na ubingwa na makombe.
Mkakati utaanza wanachama. Pengine kuna taarifa zozote ambazo kama wanachama mnafahamu kuhusiana na mchakato huo kuendelea kugawa kadi za wanachama na wanachama waendelee kulipia klabu yao?
Mpaka sasa hivi toka kimemalizika kikao mkutano wetu, kwa kusema kweli hamna tunachofahamu. Lakini sisi kama viongozi wa matawi tulipewa taarifa kwamba matawi yetu yatahakikiwa, baada ya hapo tutahakiki wanachama wetu, then zoezi litaanza. Lakini mpaka leo bado hatujapata tamko lolote kuhusu kadi.
Kwa hiyo unashauri nini sasa mpaka hapo kwa kuhusiana na ni muhimu kuichangia klabu yako?
Tuzungumze. Ujue kuna baadhi ya vitu haviko sawa, hasa kwenye huu mfumo. Huu mfumo ndo kwanza unakuja kuingia katika vilabu vyetu Tanzania. Kwa hiyo kuna mambo mengi nadhani bado hayako sawa. Yakikaa sawa nadhani kila kitu kitaenda vizuri. Hasa kuhusu miundombinu ya kuendesha vilabu vya wanachama. Tumetoka katika mfumo wa zamani, tunataka tuje kwenye mfumo wa kisasa. Mfumo wa kisasa kuna baadhi ya vitu lazima viwe sawa, na hivyo vitu nadhani ndo hata na ndo maana hata siku mwenyekiti alivyosema kwamba atatoa kadi, yule mwekezaji Mohamed Dewji aliuliza swali, alitweet akasema, je, mfumo wa mabadiliko umekamilika? Ina maana inaonekana kwenye mabadiliko kuna baadhi ya vitu bado haviko sawa, ndio maana aliuliza kile kitu.
Alikuwa anauliza transformation.
Na ndo kauliza, na maana ndo katika vitu ambavyo vimo kwenye huo mfumo, pamoja na uingizaji wa wanachama wapya na wanachama wa zamani, thamani yake ni nini? Lakini watu walimchukulia vibaya yule mzee, wakamtukana.
Ili trend sana transformation.
Wakamwona yule anataka timu peke yake, hataki wanachama. Lakini kila kitu ambacho cha kitaalamu kinaenda kwa utaratibu, na ndio maana yeye aliuliza. Haya, toka mwenyekiti kasema anatoa kadi, zimetoka.
Bado.
Kuna baadhi ya vitu bado haviko sawa. Lakini mimi niwaambie wale ambao hawana kadi. Mimi mwenyewe kwangu mpaka leo waliomba nilikuwa na watu 200 kama na 20 washaongezeka, wako 270 ambao wanataka kuingia tena kuwa wanachama, hao wapya, acha wanachama wangu wa zamani.
Okay. Wanahitaji kadi.
Yani hao wapya ambao hawana kabisa. Na bado watu wanazidi kuja tu tawini kuja kuorodhesha, wanataka kadi. Kwa hiyo mimi nadhani ifikie wakati swala hilo liishe, kila mtu aende kutetea klabu yake kwa nafasi yake na kile alichokuwa nacho. Mimi na uhakika kuna wengine kadi hawana, lakini michango yao ni mikubwa kuliko waliokuwa na kadi. Na ndio maana sisi tunachohitaji kila mtu apate kadi, then tukiingia katika mambo ya kupambania klabu yetu, mtu apambane akiwa na kadi yake na hailipie kadi yake ada, ajue anachangia klabu yake kuliko mtu kuwa tu mshabiki wa kawaida. Kwa hiyo mimi ni waombe tu viongozi wakae chini watafakari hili, wawape watu kadi, tuingie wote mtamboni, twende kuipambania klabu yetu.
Sawa Bwana Shabani, juzi wakati tunaelekea Arusha Ngorongoro, nilizungumza na Ahmed Ally. Nilimuuliza kuhusiana na swala la wachezaji ambao wameishiwa mkataba kuwaongezea au wanafanyaje, akiwemo Kasali. Tetesi zilikuwa kwamba ana mkataba wa miezi 6. Akakanusha hakuna mchezaji mwenye mikataba ya miezi 6 bali kuanzia mmoja, moja na nusu na kuendelea. Na akathibitisha Kasali bado yuko sana. Leo hii tumeshuhudia thank you ya kibabe ambayo Pinpin Camara ambaye wana Simba pia mko mnategemea baada ya majeraha yake atarejea katika msimu huu. Manake moja kwa moja golikipa wa kimataifa anabaki mmoja, Kasali, kama ambavyo tunafahamu katiba pia inasema hivyo. Kanuni zinasema hivyo za mpira wetu wa Tanzania.
Kanuni ndio kwamba golikipa mmoja, wachezaji wa kigeni 12 ukichanganya na golikipa yeye.
Mpira wa kutoka professional tunazungumzia. Wana Simba mmeipokeaje hii taarifa? Lakini pia mnaendelea kuwa na Kasali ambaye pia imani ya wana Simba wengi, nimeona comment nyingi hata kupitia ile clip ambayo Ahmed Ally wamekuwa wakimbeza sana Kasali kwamba hapana, no, hapa mmefeli.
Mimi kwa upande wangu naweza nikawa tofauti kidogo kwa sababu kwanza niwapongeze viongozi wameachana na wachezaji ambao tuliwapeleka kwa mkopo, tunawalipa nusu mshahara na kule wanalipwa. Wameona wachezaji wale muda waliotumikia klabu yetu imetosha. Akiwemo Barua na Joshua Budo na wengine.
Bila shaka mikataba yao ndio imeisha.
Kwa hiyo wameachana nao.
Walienda kwa mkopo then wametoa thank
Lakini wametoa thank you. Lakini ukiachia hilo ni mchukue nafasi hii kumpongeza Nabi Kamara, ni mchezaji ambaye tulitegemea atarecover namba 3, afu baadaye akaonekana za kiungo, lakini mwalimu Steve Barker kamuona hatoshi, kwa sababu hata kwenye nafasi ya wachezaji wake anayewatumia hakuwatumia kwa asilimia kubwa baada ya yeye kuja. Kwa hiyo kamuona hatoshi, atatuletea watu waliokuwa madhubuti, na sisi tuseme tumekubaliana na hilo. Lakini ukija kwa Pin golikipa mzuri, ametupa faida, mafanikio mengi, golikipa ambaye tumecheza naye finali ya kombe shirikisho baada ya miaka mingi, lakini golikipa ambaye kafanya makubwa sana.
Ila mimi niseme tu wana Simba, ifikie wakati lazima tukiamini kile ambacho tulichokuwa nacho. Usipoamini ulichokuwa nacho, basi hata Mungu naye anakulani kwa hiko ulichokuwa nacho. Leo ukiwa na watoto wako, usiwaone watoto wako wandazimu kama una watoto wenzio ndio wana akili timamu. Ukiwapa thamani watoto wako kwamba hawa watoto wangu mimi ni watoto wangu, naishi nao ninavyoishi nao na nitawapa malezi yaliokuwa bora, basi na watoto nao watakuwa na malezi bora. Leo Kamara kafanya kazi iliyotukuka, lakini mpaka anamaliza muda wake Simba anampa thank you. Pin-Pin Camara, sijui hata kombe la Federation hata la ligi sijui kama tulishai kubeba naye.
Si ndio alikuja sasa si ndio miaka ile minne unaoilalamikia kuna viongozi wamewafelisha.
Sina kumbukumbu. Na ndio sina mimi kumbukumbu. Mimi sina kumbukumbu hiyo. Lakini katika vitu ambavyo tulipoteza na yeye katika jeshi hilo, na yeye tuseme alikuwepo. Golikipa mzuri katusaidia mambo mengi. Lakini leo baada ya kuja mwalimu Steve Barker kwenye dirisha dogo, Pin-Pin kaumia, Yakubu akapendekeza Jibril Kasali, akapendekeza kina Libasa Gay, wakina Aura. Nadhani baada ya wale wachezaji kuja kuna kitu cha tofauti tumekiona wana Simba. Tuache unafiki na tuzungumzie mpira. Leo baada ya kuingia wachezaji wale ambao kuna wachezaji wengine walioondoka, watu walikuwa vipenzi vyao sana kama vile Kibu Dennis, nani Aua, sawa wakina Steven Desse, lakini mwalimu alisema wachezaji hawa hawatoshi kuchezea Simba, wengine ikiwezekana wapelekeni mkopo, wengine uzeni.
Kwa
Akapendekeza yeye wa kwake, alopendekeza hawajafanya vizuri. Tuulizane swali hilo hapo tupeane majibu. Majibu yako hivi, wamefanya vizuri. Kasali golini toka amekaa, Simba amebeba muungano, golikipa Kasali. Simba amechukua Federation, golikipa Kasali. Simba wamenyima ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, golikipa Kasali.
muungano wa Beli huyo.
Kwenye muungano yote yote.
Kipa bora huyo. Ndio golikipa bora wa michuano hiyo.
Sawa, lakini Kasali golikipa ambaye tumecheza naye Federation. Kasali tumecheza naye ligi. Katika ligi kaingia dirisha dogo, amekuwa na clean sheet 16. Anafuatana na golikipa ambaye kaanza ligi tokea mwanzo ana clean sheet 17 sio 18. Kwa hiyo golikipa yule ni mimi hata sioni ubaya wake, sababu hata makosa ambaye anaenda anahukumiwa, mtu kimuuliza atatolea mfano mechi ya Simba na Pamba ambayo kapanga ikapigwa.
Unasema anafungwa magoli mepesi.
Hakuna magoli mepesi katika mpira dada. Mimi nikwambie kitu. Wewe mshabiki umekaa jukwani utajua kama mashabiki wana kawaida moja.
Hizo ni comment za mashabiki.
Wakishamchukia mtu yule jamaa ana damu ya kongoni.
Anadamu.
Kweli nikwambia, si Waswahili tunasema yule
Unamuita nani? Kobis.
hadi wamempa jina la yule Kobis yule wa kwenye mchezo.
Wengine nimeona wanasema shati. Sasa sijui wana maana gani.
Yule golikipa, mimi niwaambie yule golikipa bora. Mimi hata Mungu nakwambia dada yangu.
Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia makubwa msimu unaoanza.
Kafanya makubwa.
Huenda akawa kwa rekodi iliyoko yeye alikuja disha dogo. Clean sheet 16, amezidiwa clean sheet 2. Kwa hiyo inawezekana akawa top wa clean sheet.
Dada, golikipa ambaye anapiga washambuliaji hodari chenga kwenye miguu sita, golikipa gani kama sio Kasali? Alafu mtu anakwambia yule miguuni hayuko vizuri. Hivyo na wewe mtu unamuelewa. Nitafutie golikipa anayempiga mchezaji mshambuliaji hatari kwenye miguu sita, anampiga chenga na abutuye anaanza kama sio Kasali.
Imani, watu imani.
Sasa imani hiyo si wao, na ndio maana nakwambiaje dada, kuna wachezaji wameimbwa sana nchi hii lakini wamefeli. Kasali hajaimbwa. Ataimbwa kutokana na kazi anayoifanya. Mimi leo Kasali hapa namtetea kwa sababu ya kazi aliyoifanya imetukuka. Lakini mimi nilikuwa simjui Kasali. Kasali mimi leo hapa namtetea mpaka sasa hivi hapa. Kwa sababu Kasali nimeona kazi aliyoifanya kwenye klabu yangu. Sasa mimi sichukui rekodi za mtu mwingine kwamba yule siku na mechi gani, sababu hata huyo Diarra kuna magoli anafungwa zaidi ya Kasali ya kizembe. Kamara hajafunga magoli ya kizembe mpaka watu wakawa wanamchukia. Lakini sasa watu wana kaida ya kukalili. Mimi niwaambie wana Simba.
Wanasemaga ondoka usi.
Lakini sasa leo Kasali atakapoondoka sasa, akaja mwingine watu wataanza kukumbuka alipokuwa nafiki. Leo kuna watu wanamkumbuka nani, wanamkumbuka Ahoua hapa. Wakati wengine walikuwa wanamzomea. Mimi Ahoua mechi zote nilikuwa nawaambia watu tunagombana, naambia Ahoua mchezaji mzuri, lakini watu walikuwa hawakubali, uongo. Alivyoondoka wengine hawamkumbuki. Sasa ifikie wakati tuheshimu tulichokuwa nacho. Kasali golikipa klabu ya Simba, akiachwa hilo lingine. Lakini kwa sasa hivi mimi namheshimu, na hata akiondoka heshima yake kwangu ipo. Ana clean sheet 16, kaachwa clean sheet 2 na golikipa ambaye aloanza ligi. Na hata hivyo mashindano sisi tumeenda kubeba akiwa na golikipa Kasali. Kwa hiyo niwaambie tu wanachama klabu ya Simba tutulie, ila Mwamba kashaleta jezi. Mwamba.
Je, Lutiu.
Jairuti kashashusha mzigo.
Ameanza hiliza ndani ya mwaka mmoja katimiza.
Jairuti alituambia kwamba yeye ataleta vitu bora.
Kwanza tumepata mwekezaji ambaye wa kutengenezea jezi, mwanachama na mshabiki mkubwa wa klabu ya Simba. Katuletea jezi bora, anataka kutununulia ndege ya wachezaji 60 na benchi la ufundi.
Sio chopa.
Yaani wachezaji na benchi la ufundi. Kwa hiyo ili Simba ipate kitu kilichokuwa bora, wachezaji wazuri. Leo kuna watu nimeona kule Coco Beach walikuwa wanamdai Fei Toto. Fei unamsajili vipi wakati umenunua jezi feki? Jeruti unaomdai amlete Fei, jezi yake wewe ununue unanunua feki, ataenda kusajili. Jeruti ili awalete wakina Peter Shalulile, nunua jezi original.
Bwana Peter Shalulile na ambaye yuko free.
Ndio nunua jezi original ili mzigo uongezeke, kwa sababu Shalulile hata kama yuko free lakini mshahara wake si chini ya milioni 50 60.
Hana mkataba yani.
Kwa hiyo kama wewe utanunua jezi feki ina maana umetuhujumu. Sasa wana Simba wote, nchi nzima, dunia nzima, tuhakikishe tunapinga jezi feki. Jezi feki ni adui wa klabu ya Simba. Jezi feki ni adui ya kuturudisha nyuma sisi kukosa ndege na kukosa uwanja. Yule bwana akatuahidi uwanja. Uwanja anajengaje ukinunua jezi feki? Kwa hiyo lazima tununue jezi original.
Sema hapo hapo Shabani, swala la uwanja sio hilo, ni la kutulia kwanza unavyoongea ujue. Unaona kuna pia majirani nao swala la uwanja. Umeona sisi linavyoenda taratibu eh? Yaani ile swala unabidi utulize kwanza.
Dada, Jeruti haongopi. Yule mtu wa ajabu sana, tena yule ameshushwa.
Lakini si sawa, tuachane na Jeruti.
Yule ameshushwa.
Mmeona pia majirani wenu pia wameanza kumwaga vifusi.
Dada, wale majirani huko kwenye uwanja pakubwa, wale washazoea kuongopewa kwa sababu ya supu ya bure.
Lakini si vifusi vimeanza kumwagwa.
Kwani kifusi kile kasema mkandarasi au ameweka wao kwa sababu ya kulaza magari wapate 2000 2000.
Walionekana wale wa China si wa nani wakizunguka wanaangalia ule mradi.
Wachina hata Gongo la Mboto hapo. Ukitaka hata mimi hapa, tufanye mimi leo niseme mpira pesa hapa, nataka nijenge gorofa hapa, kwani Wachina washikaji zangu tuweze kuwaita wakasimama hapa na nyinyi waandishi mkawaoji?
Wewe unataka kusemaje Shabani? Mbona kama huamini unapinga?
Mimi na wewe tunongonezane. Pale ushaona bango la mkandarasi.
Bango sijaliona.
Kwani hivi mtu anaweza kuchukua contract bila ya kuweka lile bango kwamba kalipia kila kitu na kazi inaanza?
Ila mchakato. Wamesema wanaanza soon kuweka msingi.
Kwa hiyo kifusi kile anamwaga mkandarasi au anamwaga Elisi?
Sasa sijui hapo amemwaga, imemwaga nani klabu ama mkandarasi?
Kwa sababu kama mmeingia mkataba na mkandarasi, mkandarasi ndo anajua uwanja ule unahitaji nini. Na kama mmeingia naye toka siku ile ambapo walivyosema baada ya wiki moja si siku tatu uwanja utaanza, ina maana bango la mkandarasi lingewekwa na tungeona nondo pale zinamwagwa. Lakini kifusi dada, kifusi watu wasawazisha ili magari yaweze kulala mengi.
Mzee Msumi alisema kuna vifaa vinatakiwa vitoke nje huko. Kwa hiyo wameagiza, wako kwenye process
Vifaa vitoke nje.
vya ujenzi.
Uwanja uliojengwa Arusha, vifaa vimetoka Tanzania.
Baadhi.
Dada, huo sasa ni uongo. Mimi nikwambia kitu dada. Uwanja uliojengwa Arusha vifaa vimetoka Tanzania. Uwanja wa Benjamin Mkapa vifaa vimetoka Tanzania.
Wamesema wanahitaji uwanja wa kisasa lakini wao
Nani? Wana uwezo wa kujenga uwanja kisasa. Mwisho wa siku atazunguka atajenga kama uwanja wa Azam au kama KMC. Na ndio itakapokuwa. Dada, utajengwa kama KMC au Azam. Kwa hiyo yale maneno. Ndio maana nimekuuliza dada, tunongonezane mimi na wewe. Umeona bango la mkandarasi?
inabidi nikachunguze pia. Wewe mwenzangu uliona au ulipita?
Angalia isije ukapigwa kwa sababu wana hasira, kwa sababu hapo angalia utakapotembea isije ukakanyaga kinyesi. Maana watu pale siku ile wameacha mizigo.
Hivi kumbe kweli wana Simba nyie.
Watu wameacha sehemu chafu inaruhusu kufanya tukio lile. Wewe njoo jisaidia hapa kama watu uko wamechimba dawa za design kama tatu.
Mlichimba dawa kweli.
Kuna dawa waliofukia pale wakabeba ubingwa miaka 5, alafu kuna dawa ya kiutu uzima. Kwa hiyo vijana wale wenye kazi yao washakula vitu vyao wakachimba dawa kubwa sasa. Na ndio maana unaona mpaka leo wazee baada ya kumuomba Elisi ajenge uwanja wanasema anataka kusomea kinyesi mavi. Watakukisomea dua.
Bwana Shabani, tumalizie. Mnashiriki michuano ya Kagame. Ili unalizungumziaje, mekaeje? Unafikiri ni sehemu ya Simba kuendelea kujinoa zaidi kutafuta muunganiko huku tarehe 12 tunataka kutegemea kushuhudia ngao ya jamii dabi ya Kariakoo ikipigwa tena?
Mimi kwa upande wangu nimebariki kwa sababu muda mchache ligi imeisha juzi hapa, lakini hata federation imeisha muda si mrefu, wachezaji wamepata muda mfupi wa kupumzika. Kagame na ndo kama sehemu ambayo ya kwenda kutengeneza kikosi chetu na kuweka pre-season. Nadhani viongozi wetu wangefanya pre-season Rwanda, Na kila kitu kingeenda vizuri na yale mashindano tulivyoenda kushiriki, ni wapongeze viongozi kwamba wanatengeneza kitu kilichokuwa madhubuti, na katika hili tuwaambie tumewaunga mkono na wachezaji wetu tuna uhakika kabisa wataingia kwenye ligi yetu wakiwa imara, kwa sababu unapoenda kwenye mashindano ya Kagame kuna timu ngumu kule nazo zinashiriki, tutaenda kucheza nazo, wachezaji wetu wataenda kuzoeana wale ambao wageni wageni, na inshallah tarehe 12 target yetu itakuwa vizuri. Ila niwakumbushe wana Simba, mechi ya tarehe 12 kila mwana Simba afunge kibwebwe.
Kila mwana Simba
Afunge kibwebwe, kama ni kiunoni, shingoni au popote unapojua wewe, kwa sababu hiyo mechi hiyo jamaa zetu wale wanategemea sana judgment. Sasa kama wewe una babu yako, si wanataka kuongezea, ndio maana umeona wazee hivi toka tukio lile ushamuona kijana kaongea, sio wanaongea wazee tu.
mshachimba dawa yao.
Ina maana wale si
Na wazee wa Yanga wana jambo dogo.
na wale wazee wanategemea uchawi tu. Kwa sababu angeongea kiongozi ningejua, lakini wazee. Kwa hiyo kila mwanachama au kila mshabiki wa klabu ya Simba kwenye matawi kwenye wapi, maandalizi ya kuelekea mechi ya dabi yaanze. Mimi kama mwenyekiti wa Mpira Pesa, maandalizi yashaanza na mikakati ishaanza. Siku ya mechi ya tarehe 12 tuweze kufanya vizuri, then tukimaliza hapo tupite tena katika eneo husika tukafanya mambo yetu.
Na mko tayari pia kupokea thank you, maana hiyo imeanza tu, tumeiona hapo wameposti. Thank you zinakuja nyingine huko.
Mimi kwa upande wangu thank you zikipita mimi wala sina doubt, kwa sababu mnajua aliopewa thank you muda wake wa kutumikia klabu yetu umeisha. Kwa hiyo wanakuja wengine watatumikia klabu yetu. Kwa hiyo na mimi nimejua wachezaji lazima thank you wengine zitawakuta, acha wale waliowekwa leo, sababu waliowekwa leo waliokuwepo kwenye kikosi ni mmoja, Kamara peke yake, wengi walishaondoka.
Wengi waliokuwa wameshaondoka.
Kwa hiyo kuna thank you za wengine zitawakuta, watu waende kujiandaa, na watakapopewa thank you tuseme alhamdulillah, watakie kuja tutawapokea na tutawafanyia dua inshallah.
Hiyo dabi ya kibabe huku wana kocha mpya anatokea, ashaipita Mamelodi Sundowns. Alafu na nyinyi mna nyota, ana nyota wake pia alishawahi kuwafundisha pale. Tunamzungumzia nani? Lucien Delorme Maema. Nio kama mtaweza kumpata Peter Shalulile sawa. Pengine muone kama inakwenda kuwa dabi ya kibabe, pengine ngumu zaidi upande wenu. Na jina lake, hivi unalifahamu jina lake kwanza?
Yule bwana anaitwa Makoba Nkosi. Manqoba Mkosi, si Manqoba.
Sio Mango, Manqoba.
Manqoba sasa si kinani wale wa nini Wazabe?
Manqoba.
Hata nyinyi tatizo mnatamka Kiwazabe.
Manqoba.
Mimi natamka Kitanzania.
Wa South Africa wenyewe ndo wana
Makoba Nkosi. Wa South Africa nao si kama Wazabe. Hoja muona Brenda Fassie enzi zake au hivyo Chaka Chaka. Wanapovaa wanavaa kama wale Wazabe. Kwa hiyo hata inawezekana yule kocha naye Mwazabe, si Mswahili yule. Na ndio maana lakini mimi namuita Makoba Nkosi.
Makoba wanaenda kupita sasa kukutana na nani hapo?
Nkosi.
Steve Barker.
Fundi, mtu hatari, mzee wa technician.
Naambiwa nilikuwa na cheki CV yake ya Manqoba.
Tekniko za yule hatari.
Wewe unasema Makoba.
CV yake yule mwalimu msaidizi ndo anakuaga bora zaidi akiwa anatoka kwenye usaidizi, lakini akiwa mkuu kichwa chake kinakuwa maji matupu.
Nilishai kusema pia vile alishai kuja Yanga pale akawashangaza.
Nani huyo alikuwa?
I think alikuwa ni Lamovic kama nakumbuka.
Sasa sisi ujue inakuwaje? Ligi ya Tanzania hapa watu hawashindi kwa sababu ya mwalimu, hasa wale jamaa timu yao. Sisi tunategemea mwalimu. Wao kwa timu yao wategemee mwalimu, wanategemea mipango nje ya uwanja. Kwa hiyo sisi tunasema hivi, technical za Steve Barker hamna mwalimu yoyote kwenye nchi ya Tanzania anaziweza. Na ndio mimi nashangaa leo Azam wanamtafuta mchawi baada ya kumfukuza Ibenge. Ibenge kashindwa, hajabeba hata kombe la kuku. Unabaki na hivi.
Ibenge kafeli.
Hata kombe la mbwa akabeba.
Sijasema wanadai mmemdhulumu.
Tumemdhulumu nini?
Kule Pemba.
Goli gani kafunga likakataliwa?
Mmewapa kadi nyekundu.
Ibenge kafeli, sasa kadi nyekundu si mchezaji wake kapigana. Yaani Ibenge mwalimu ambaye ndo wa kwanza kufukuzwa ibidi afukuzwe. Sema wale waoga. Ibenge kashafeli, ukubwa wake umemuishia. Kaja na yule golikipa wake yule naye kafeli yule.
Pesa nyingi
Pesa nyingi huko.
wekeza kwa Ibenge.
Wamewekeza, ndio maana tuna kuvunja mkataba. Basi hivi ana nafasi. Sasa wings zile Elie Mpanzu, Aula, Libasse na yule South Africa yule kipa anacheza wapi? Wewe dada vipi bwana? Yule kipa yule Bashiru wenyewe hamwezi.
Bwana Bashiru.
Bashiru ya mwezi.
Under 20 ile.
Anakula fullback, anakula wing. Yule kipa anakula fullback.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.